Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika kuendeleza mwendelezo wa kueleza Falastini nchi ya Waarabu. Mayahudi au Myahudi hana kipande hata shibri katika mji wa Falastini ya ardhi, kipande cha ardhi katika mji wa Falastini. Nikisema hivi, zamani min aqdamil usur kulikuwa na makabila mawili ya Kiarabu na yote yalitoka Yemen. Kulikuwa na Munadhira ambao kwamba ilikuja katika utawala wa Fursi. Kulikuwa na Ghasasina, kabila ambalo kwamba lilikuwa katika utawala wa Rum. Makabila haya yote mawili yalikuwa yakiishi ndani ya Falastini, ndani ya Falastini. Hili ni kuonyesha kwamba Munadhira walikuwa wametawala Iraq, lakini wakiishi Falastini. Kama ukisoma tarikhi na kumbukumbu za Waarabu kabla ya Uislamu, kisha utapata kulipatikaniwa na Jaddul Arabi, alizaliwa ndani ya Falastini, Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam, Abul Anbiya, akamzaa Ismail ndani ya Falastini. Kisha ndio akagura na Mama Hajar akampeleka Makka, ndipo pale akawa yotoka akienda kumtembelea Mama Hajar na mtoto wake Ismail ambaye ni Abul Arab, akazaliwa ndani ya Falastini, kuonyesha kwamba Falastini mji wa Arabu. Ndipo pale akaenda akajenga Al-Kaaba, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sasa kwa kumbukumbu hii ni Munadhira na Ghasasina na kuzaliwa baba ya Waarabu na babu ambaye kwamba wa mitume aliyemzaa baba ya Waarabu na kuzikwa babu ya babake Waarabu Nabii Allah Ibrahim, ni kumbukumbu tosha ya kwamba Falastini ni nchi ya Kiarabu. Kisha tukubaliane ya kwamba mtume alifanywa Isra mpaka Falastini na akafunguliwa mbingu kupitia katika Falastini, kuonyesha ya kwamba Falastini nchi ya nini? Ya Kiarabu. Hizi kumbukumbu ambazo kwamba ni fupi ambazo tumezozitaja ya Manadhira na Ghasasina na kuzaliwa baba wa Waarabu, kisha tosheka ya kwamba Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alipofungua Falastini na kuja Falastini, Batarika wakamkabidhi funguo za Falastini wakimwambia chukueni mji wenu wa Waarabu, mji wenu wa nini? Wa Kiarabu. Hizi kumbukumbu na tarikhi watu hawazisomi. Leo wangazisoma wangejua kwamba Falastini moja kwa moja ni nchi za Waarabu, kwamba waliishi Manadhira Waarabu, Ghasasina ni Waarabu, Batarika wakubwa kabila la Masihiyuna ambao waliokuwa wakiishi Falastini baada ya kufanyiwa fathi mji wa Falastini na Sayyiduna Umar kupitia viongozi wake kina Abu Ubaida, akawa ni mwenye kumkabidhi Umar funguo za Falastini na kumwambia mji wenu wa Kiarabu, akijua kwamba mji huu wa Falastini wa Waarabu. Kisha kazikwa babu wa mitume ambaye ni Ibrahim na baba wa babu wa Waarabu ambaye alimzaa Nabii Allah Ismail alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo maashira alhadir, maashira samiin, ndugu mtazamaji na wenye kusikia, ni ufahamu ya kwamba Mayahudi hawana kipande cha ardhi ndani ya Falastini, hata kama ni shibri shubiri hawana ardhi ya Falastini. Kutoka enzi za zama ni mji wa Kiarabu kama tulivyoeleza. Ni Waarabu watetee mji wao na Waislamu wasimame wakipiganie turathi zao na kumbukumbu zao kwamba ni mji waliozaliwa mitume, walioishi mitume, na akaenda Bwana Mtume Muhammad akasalisha mitumi, na mmoja wa babu wa mitumi ulul azmi Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam alizikwa pale. Na sisi ni aula kwa Musa wa Isa wa Ibrahim kuliko wale Mayahudi ambao kwamba waliokuja kuwatukana mitumi na kumtukana Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kuwaua mitumi wa Mungu. Wao hawana haki kwa mitumi wa Mungu. Asallallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wa afwa minkum.